بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalam ala almabuthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea ndugu zangu katika imani, wapenzi wasikilizaji, hususan wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha nne, katika mfululizo wa vipindi vyetu vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu. Tupo katika fani ya Qur'an kidato cha nne, na tunaendelea kuangazia uthibitisho wa Qur'ani kwamba ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipindi vilivyopita kadhaa tuliangazia hoja tano za namna ya kuthibitisha kwamba Qur'ani ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuliangazia hoja ya kwanza ya Qur'ani yenyewe kutoa changamoto kwa watu watunge kitabu mfano wa Qur'ani na kushindwa kutunga mpaka hivi leo. Hoja ya pili tukaangazia kutokujua kusoma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kusoma na kuandika. Haiwezekani mtu ambaye hajui kusoma na kuandika aweze kuandika kitabu kinachofuatwa na ulimwengu wote. Hoja ya tatu tukaangazia ni kutokea kweli ule utabiri, kutokea kweli yaliyotabiriwa ndani ya Qur'ani. Na hoja nyingine ni ule mvuto, ujumbe wa Qur'ani na ule mvuto kwamba zipo hoja za kisayansi, maudhui ya kisayansi ambayo Allah aliyabainisha karne 14 zilizopita aliyabainisha, ambapo kwa kipindi kile ilikuwa ni ngumu kuthibitisha, lakini wanasayansi wa kileo wameweza kuthibitisha hayo kulingana na vile Qur'ani ilivyoweza kutabiri. Kwa hiyo yote kwa ujumla, leo tutaendelea na hoja ya sita. Hoja ya sita ya kuthibitisha kwamba Qur'ani ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo ni Qur'ani kushushwa kidogo kidogo kwa muda wa miaka 23. Qur'ani kama tunavyofahamu katika au tulivyoeleza katika vipindi vilivyopita, kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu, tuliainisha kwamba Qur'ani hii haikushuka kwa pamoja kama ilivyo katika kitabu hivi tulicho nacho, bali Qur'ani hii ilishushwa kidogo kidogo katika kipindi chote cha utume wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuanzia kipindi cha utume wa mwaka 610 AD mpaka siku chache kabla ya kufariki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambapo ni mwaka wa 632 AD. Qur'ani imeshuka kidogo kidogo ili iwe wepesi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuufikisha ujumbe uliotangulia kwa ukamilifu kinadharia, kadhalika vile vile na kivitendo, kabla ya ujumbe mwingine uliofuata. Kwa maana akishushiwa aya 10 sasa hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam anaenda anaufikisha ule ujumbe kiukamilifu kama alivyoshushiwa kinadharia, vile vile kuelekeza maswahaba namna gani ya kuutekeleza kiutendaji. Kisha ndipo aya nyingine zinashuka kwa ajili ya kuwafikishia Waislamu. Kama Qur'ani inavyoeleza sura 25 aya 32, Allah anasema, na wakasema wale waliokufuru, mbona hakuteremshiwa Qur'ani yote kwa mara moja? Kama hivi mnavyoona tumeteremsha kidogo kidogo ili tuuthibitishe, tuutie nguvu moyo wako kwa hizo aya mpya mpya zinazoteremshwa wakati baada ya wakati, na tumeipanga hii Qur'ani kwa uzuri kabisa. Hii inathibitisha, Qur'ani inathibitisha lengo hasa la Allah Subhanahu wa Ta'ala kuishusha hii Qur'ani kidogo kidogo. Kwa upande mwingine, Qur'ani imeshuka kidogo kidogo ili kuwawezesha waumini wa mwanzo waweze kuihifadhi kwa wepesi. Si tu kuhifadhi kwa wepesi, kadhalika vile vile kuyaelewa mafundisho yake ya hiyo Qur'ani, hizo aya zilizoshuka, kuyaelewa kinadharia na vile vile Kuwawezesha kuitekeleza hiyo Qur'ani katika kila kipengele cha maisha yao, ili wawe jamii bora ya kuigwa na jamii zitakazofuatia. Hivyo basi, kushuka Qur'ani kidogo kidogo kwa muda wa miaka 23 ni hoja nyingine kuwa Qur'ani ni kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa yoyote yule anayesoma Qur'ani kwa makini na akajua mpangilio wake wa aya na sura, kama vile sura moja kuwa na mchanganyiko wa aya za mwanzo na zile zilizoshushwa mwishoni. Yaani sura moja inakuwa na aya za mwanzo zilizotangulia kushuka na sura hiyo hiyo ina aya nyingine za mwisho zilizomalizikia kushushwa. Lakini bado kwenye hiyo sura moja kunapatikana mtiririko mzuri wa maudhui. Kwenye hiyo sura moja ukiisoma ile sura kunapatikana mtiririko mzuri wa maudhui. Na mpangilio wa sura usiofuata mtiririko wa kushuka, utaona kuwa haijumkini kwamba Qur'ani ni kitabu kilichoandikwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama wanavyodai makafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asingeweza kuandika hivyo na ikaleta mtiririko mzuri, sura moja ikawa ina aya tofauti tofauti ya vipindi tofauti tofauti, na bado ukiisoma unapata mtiririko mzuri wa kimaudhui na mpangilio uliokuwa mzuri. Bila shaka haya ameyapanga Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe. Kadhalika vile vile Qur'ani ingelikuwa imeandikwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam isingelichukua muda wote huo wa miaka 23, bali ingelibidi aiandike yote kwa muda mfupi ili aweze kuitumia katika kazi yake ya kuongoza watu. Ni kawaida tunavyofahamu, ili mtu aweze kufanikiwa katika utekelezaji wa jambo lake lolote, iwe ni katika miradi, katika biashara na kadhalika, ni lazima kwanza awe na mpango kazi, action plan, ambayo itamuongoza namna gani ya yeye kuja kulitekeleza jambo lake. Kwa hiyo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa Qur'ani ni yake, basi angeshaitunga kwanza yote, ili sasa atakapokuja kuifikisha kwa viumbe ajue kwamba anaanza wapi, anaendelea wapi mpaka anaishia, kwa maana ule mpango angekuwa nao. Na hivi ndivyo tunavyoishi katika maisha yetu ya kijamii. Sambamba na hili ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kiongozi wa dola ambaye mfano wake haujawahi kupatikana. Asingeliweza kufanya kazi nzito kama hiyo na kubwa kiasi hicho bila ya kuwa na mpango kazi wa kinadharia wa kumuongoza. Hivyo kwa kutokuwa na Qur'ani yote mkononi mwake ili kuitumia katika kila hatua kazi yake, hii ni dhahiri kabisa kwamba alikuwa akiletewa mwongozo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kila hatua ya kazi yake mpaka alipoikamilisha kazi yake hiyo. Kwa maana kila hatua Allah anamshushia wahai, kila hatua anamshushia alipoweza ile kazi yake. Hii ni hoja ya sita. Hoja ni kwamba Qur'ani yenyewe inajieleza kwamba ni kitabu Subhanahu wa Ta'ala, kushuka kidogo kidogo, mbali bili kutokea kweli, mbali kujua kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusoma na kuandika na kadhalika. Vile vile ni kitabu cha Allah, na hii zipo aya nyingi, na miongoni mwa aya zinazothibitisha hilo ni aya na 5. Allah baada billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, tanzilul kitabi minallahil azizil hakim, uteremsho wa kitabu hiki umetoka kwa Allah mwenye nguvu na mwenye hikma. Kadhalika anasema alladhi ala abdihi yakuna lilalamina. Tafsiri Allah anasema yu aliyeteremsha mja wake awe mwonyaji kwa walimwengu. Na aya nyingine kama Zipo aya nyingi, na nyingine Allah anasema katika sura 41 ya kwanza mpaka ya tatu, Allah anasema ba'da billahi minash shaitani rajim, Hamim tanzilun minar rahmanir rahim kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Tafsiri aya hii Allah anasema Hamim, uteremsho huu umetoka kwa mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Hiki ni kitabu kilichopambanuliwa kwa Kiarabu kwa watu wanaojua. Na katika sura ya 4 aya ni ya haki na malaika anashuhudia. 4 aya 166. Je, amekitunga mwenyewe? Sivyo hivyo, bali hicho ni haki itokayo kwa Mola wako ili uwaonye watu wasiojiwa na muonyaji kabla yako, huenda wakaongoka. Kwa kama katika hizo baadhi tumesema zipo aya nyingi katika zinazoelezea kwamba Qur'ani ni maneno ya kutoka kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Ni kwamba Qur'ani ikijieleza kwamba Qur'ani kitabu cha Allah Subhanahu wa ta'ala alichoshushia wanadamu pia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kungekuwa haja gani kuandika kitabu kisha Mtume aseme kuwa kinatoka kwa Allah? Na tukumbuke kuwa yeye siku zote alikuwa na sifa mbili, mkweli na mwaminifu katika kipindi chote cha maisha yake. Hakuwahi kusadikishwa na uongo wowote, hakuwahi kufanya khiana. Siku zote alikuwa ni mkweli na mwaminifu. Kwa hiyo hiyo ni hoja nyingine katika miongoni mwa hoja za kuonyesha kwamba Qur'ani ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama hoja nyingine, hoja ya 8, ni kuhusiana na mpangilio wa Qur'ani. Watafiti mbalimbali wamebaini kwamba Qur'ani si kitabu cha kawaida kama vile wanavyovitunga wanadamu, kwani pamoja na aya zake kufumwa na maneno ya Kiarabu, pametumika ujuzi usio wa mfano katika uchaguzi na mpangilio wa maneno. Baadhi ya mifano hii itatupa namna ya mpangilio wa ajabu wa Qur'ani. Mfano wa kwanza, zipo sura 114 katika msahafu na kila sura imeanza kwa Bismillahir Rahmanir Rahim isipokuwa sura Tauba. Hii huifanya idadi ya bismillahi kuwa 113. Lakini katika sura An-Naml kuna Bismillahir Rahmanir Rahim iliyoletwa katikati ya sura hiyo, pale Allah aliposema katika sura 27 aya 30, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, imetoka kwa Suleiman nayo ni kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Hivyo huifanya idadi ya bismillah kuwa 114 sawa na idadi ya sura zote katika msahafu. Je, hii imetokea kwa bahati tu au ni mpangilio wa yule ambaye ni mjuzi na mwenye hikma? Bila shaka inatoka kwake. Mfano wa pili ni katika sura ya 7 aya 176. Qur'ani inawalinganisha watu wale wanaokanusha aya zetu za Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa hao ni sawa na mbwa, kwa maana ya kalbu. Limetumika neno famathaluhu kamathalul kalbu, hali yao ni sawa na ile ya mbwa. Kauli hiyo kwamba hii alladhina kadhabu biayatina, wale waliokanusha aya zetu, kauli hiyo imerudiwa mara tano. Yani hii alladhina kadhabu biayatina imerudiwa mara tano katika Qur'an, na neno mbwa alkalbu limetajwa mara tano. Kwa kuangalia huo mpangilio, wamefananishwa wale wanaokanusha ni sawa na mbwa, na maneno haya mawili yametamkwa mara tano katika mfano wa imedhihirika Qur'an neno mbalimbali Kwa kuzingatia mfano neno 3 na neno alisema mara hizo 32, maana kurudiwa mara 300 na imerudiwa mara 2. Maneno hayo yamerudiwa mara 7 tu, imetajwa mara 10, lakini vile vile imetajwa mara yaum kwa maana ya siku, imetajwa mara 365 ambayo ni idadi ya siku za mwaka mzima katika mwenendo wa jua. Mfano wa mwisho ni ule utafiti umebaini katika sura zilizoanza na herufi Qaf zina idadi kubwa, yaani zile sura ambazo zimeanza na herufi Qaf zina idadi kubwa zaidi ya herufi hiyo ukilinganisha na herufi nyingine. Haya yote na mifano mingi na mingi iliyopo katika Qur'ani inaonyesha ni namna gani ambavyo Qur'ani ni mpangilio au ni mfumo au ni kitabu ambacho kimepangiliwa vizuri, na mpangilio huu bila shaka hautoki kwa mwanadamu bali unatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyosema, rejea mwenyewe katika Qur'ani, katika vitabu mbalimbali utakuja kuona mifano mingi sana inayoonyesha namna gani mpangilio wa Qur'ani ulivyo katika Qur'ani, na mpangilio huu bila shaka unatoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu wa kawaida hawezi kupangilia hivi. Kwa hiyo tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe katika kipengele kinachofuata au katika kipindi kinachofuata cha kumalizia hoja zilizobakia zinazothibitisha kwamba Qur'ani ni neno la Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane kipindi hicho. Wa alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.